Mwanafamilia wa Simulizi Club, karibu sasa katika mwendelezo wa riwaya yetu, tukiwa tunaianza sehemu ya 8 ya riwaya hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano na moja kwa moja tunaianza sehemu ya 8 ya riwaya hii inaitwa Katanga, Mji wa Kifo. Honda baada ya kumalizana na kibaraka wa Ponyo kwenye lile jengo chakavu, akili yake ikamwaza mchungaji Gakumba. Ilikuwa ni usiku na anahitaji kuwahi nyumbani kwa mchungaji yule ili aweze kupata taarifa muhimu kama alivyoelekezwa na Kazenze. Alitembea kwa kujiamini kurejea barabarani. Alitafuta sehemu ya kusimama ili kungojea usafiri wa daladala zilizokuwa zikitoka Dabie kuelekea kwenye mji mdogo wa Mitwaba. Alikuwa bado anangojea usafiri. Hatua chache ilisimama pikipiki ikiwa na mzee wa makamo akiwa juu yake. Mzee yule alimtizama na kutabasamu. "Afande, unaelekea wapi?" "Mimi naenda hapo Mitwaba," mzee yule alimuuliza huku akitabasamu kiurafiki. "Oh, nami naelekea huko huko, nitashukuru ukinipa msaada," Honda alijibu huku naye akitabasamu kirafiki. Alitambua mzee yule si kama alipa msaada kwa kupenda, bali mazingira yalimlazimisha kufanya hivyo. Majira ya usiku mara nyingi uporaji pikipiki hufanywa na vijana wa mitaani. Wengine hupora vitu vidogo vidogo bila kuchukua pikipiki. Hivyo yule mzee alitaka kujihakikishia usalama na kumhakikishia alikuwa ni ofisa wa jeshi aliyemkuta barabarani. "Naomba niendeshe mimi," Honda alimuomba. Ombi likakubaliwa bila pingamizi na safari ilianza huku soga za hapa na pale zikisindikiza safari yao ya zaidi ya kilomita 10. Dakika 20 walizitumia njiani hadi walipofika Mitwaba mjini. Honda alisimamisha pikipiki na kuteremka, kisha alimshukuru yule mzee. Waliagana na kila mmoja aliendelea na 50 zake, huku Honda akishukuru sana kupata usafiri wa haraka na kumweka ndani ya muda. Alianza kutembea taratibu akiufuata mtaa wa Samora uliokuwa na makazi ya watu mashuhuri akiwemo viongozi wa dini, serikali na baadhi ya wasanii wa nyimbo za dance waliokuwa wakiishi Mitwaba, mji maarufu ulioko Katanga. Umaarufu wa mji ule ulisababishwa na kuwa na maduka mengi ya kuuza na kununua madini. Usalama ulikuwa mkubwa tofauti na maeneo mengine ndani ya Katanga. Mitwaba uliifahamu vizuri. Honda aliifahamu vizuri Mitwaba kwa sababu aliwahi kuishi hapo miaka kadhaa ya nyuma wakati akiwa kwenye operation fulani, hivyo mitaa yote aliifahamu. Mtaa wa Samora ndipo ilipopatikana nyumba namba 134, nyumba aliyoishi mchungaji Gakumba. Aliitembea hadi alipoikaribia ile nyumba ambayo ilikuwa imezungushiwa ukuta mrefu kwenda juu, geti la chuma likiwa limeziba ili kutoruhusu ya ndani yaonekane. Honda alizidi kupiga hatua zake kikamilifu hadi alipofika karibu kabisa na nyumba ile ambayo wakati huo taa zilizokuwa zimefungwa juu ya uzio zilikuwa zimezimwa. Nje ya geti kulikuwa na gari moja aina ya Land Cruiser. Geti lilionekana kufunguliwa na mfungaji alisahau kufunga ama alikuwa na haraka nyingi zilizomkwamisha kulifunga. Kwa tahadhari alilisogelea lile gari lililokuwa nje na aligundua lilikuwa linaunguruma, halikuzimwa. Imeegeshwa hapa sasa hivi, aliwaza huku akichunguza kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha hakukuwa na mtu ndani ya gari. Alipohakikisha hakukuwa na mtu, alipiga hatua zake kuelekea getini huku tahadhari ikiwa kubwa kuliko kawaida. Hakutaka kuwa na imani na usalama wa eneo lile. Alisukuma geti na kupata nafasi ya kuingia. Alipokelewa na ukimya mkubwa licha ya taa za ndani ya nyumba kuonekana zikiwaka kuashiria kulikuwa na watu ndani. Nje ya nyumba kulikuwa na gari mbili zikiwa zimeegeshwa kwenye sehemu iliyojengwa maalum kwa ajili ya kuegesha magari. Uwanja haukuwa na vitu vingi zaidi ya gari na banda ambalo lilionekana kufugia kuku ama sungura. Hakupata uhakika kwa sababu hakuona kilichokuwa ndani yake. Mandhari ya nje haikumpa shaka.
Utulivu ulikuwa mkubwa, ijapokuwa gari iliyokuwa nje ilimpa maswali kadhaa ambayo hakuwa na majibu yake. Alipiga hatua taratibu kuelekea mlangoni, huku kila akipiga hatua chache akigeuka nyuma kutazama usalama wake. Alipohakikisha kupo shwari, alisogea hadi mlangoni na kutaka kugonga, lakini alisita. Alisita baada ya kusikia sauti za ajabu zikitokea ndani ya nyumba. Kulikuwa na mtu ama watu ambao walikuwa wakilia kwa uchungu mkubwa. Alisikia sauti za mwanamke na watoto wakilalamika jambo fulani ambalo hakuweza kulisikia vyema. Nimewahiwa, aliwaza huku akiutazama mlango kwa namna ya kukadiria aina ya pigo la kupita nalo. Sauti za huzuni ziliendelea kupasua ngome ya masikio yake, huku sauti kali ya mtu mwanaume ikisikika kuhimiza jambo fulani. Hawa wajinga hawazidi wanne, aliwaza huku akitupia macho yake upande wa getini kuhakikisha usalama. Kulikuwa shwari kabisa. Akajivuta hatua tatu nyuma huku akichomoa bastola yake na kuiondoa kilinda usalama. Kwa kasi kubwa alijifyatua na kupiga mlango kikumbo na kuangukia ndani kwa mtindo safi aina ya Yegol, mtindo wa kuanguka kwa kutanguliza bega moja chini kisha kujibiringita na kuinuka kwa kupiga goti moja chini, mithili ya mtu aliyejiandaa na mbio za kukimbiza upepo. Mbele yake alitangulia kuona watu watatu wakiwa wamesimama kwa kuwazunguka watu wanne waliokuwa wamepigishwa magoti chini. Shabaha yake ya kwanza ilienda kwa jamaa mmoja aliyekuwa ameshika bastola na kuelekezea wale waliopigishwa magoti. Hakukosea kulenga. Risasi moja ilifumua fuvu la yule dhalimu. Risasi ya pili ilitua vyema kifuani mwa mwamba mwingine aliyehangaika kuiwahi bunduki yake iliyokuwa juu ya sofa. Uzembe wake wa kuweka mbali silaha yake ulimgharimu, kwani hatua moja aliyopiga ili kuiwahi haikumsaidia. Badala yake alipigishwa hatua ya pili kilazima na kubwagwa chini kama fuko la tende kwa kulazimishwa na msukumo wa risasi iliyopigwa katikati ya uti wake wa mgongo. Alianguka chini na kujiombolezea kifo chake yeye mwenyewe. Mtu wa tatu hakuwa na akili za panya kukimbilia shimo la nzenze ingali ana mkia mrefu. Aliamua kujitetea kwa kupambana. Alimuona namna Honda alivyoingia kwa machejo mle ndani. Alimuona namna alivyokuwa akizinga bastola yake na kuwatungua wenzake kwa shabaha ya ajabu kabisa, na mwisho alimuona namna alivyokuwa akizinga bastola kumwelekea akiwa amepiga goti lake pale pale alipokuwa tangu aingie mle ndani. Hakutafuta kufa kizembe mbele ya mtu asiye na huruma. Akanesa kidogo kama kinyonga mwenye maringo katikati ya barabara, kisha akajizungusha kwa namna ya kuvutia na kuachia teke safi lililoishia kuipangusa bastola iliyokuwa mkononi mwa Honda na kusambaratika sakafuni. Alinesa kwa mara nyingine na kujizungusha kwa mtindo wa flying kick, lakini pigo lake halikuwa na macho. Alipiga hewa na kutua chini huku akiunguruma mithili ya nyati aliyejeruhiwa kwa risasi za jangili. Aliunguruma huku akimtizama adui yake namna alivyokuwa akirukaruka na kuchanganya miguu mithili ya mcheza muziki maarufu kwa jina la MJ. Alimfuata huku akirusha ngumi mfululizo kwa lengo la kumchanganya mpinzani wake. Lengo lake lilifanikiwa. Ngumi tatu kati ya 8 alizozipeleka ziliishia kifuani mwake na kumzidia uzito kwa kumpeleka chini kama gogo la kuotea moto msibani. Alijikuta akitabasamu kwa ushindi wa dakika 45 za kipindi cha kwanza, huku akisahau dakika 45 za kipindi cha pili ndizo huamua mshindi. Alijiweka sawa huku akimngojea mpinzani wake amke waendelee na kusereleka. Honda akainuka na kujipanga upya. Jamaa alivyohakikisha mwenzake ameinuka chini na yupo tayari kwa mapambano, hakutaka kuchelewesha mahakama. Akanesa kizembe na kuachia teke kali lililoenda kupanguliwa kirahisi. Hakuridhika, akafyatua teke lingine kwa kujizungusha kama mcheza filamu maarufu kwa jina la Van Damme. Teke lake lilikuwa zito na lenye mafanikio, likampeleka chini mpinzani wake kwa mara ya pili. Jamaa akajikuta akipata mizuka mithili ya wacheza mieleka ulingoni. Akatunisha nyama za mkono wake wa kulia huku akinesanesa kama bondia Mwakinyo ulingoni, macho yake yakimtazama hasimu wake namna alivyokuwa akiinuka kwa taabu Baada ya kuchanganywa na uzito wa teke alilopigwa. Alihakikisha adui ameinuka kwa mara nyingine na akataka kumaliza mchezo. Akajipanga kikamilifu kwa pigo la maliza kazi tukanywe mbege. Akaweka sawa mwili wake kuhitimisha zoezi jepesi lililokuwa mbele yake. Akaunguruma kiushindi huku akianza kupiga hatua kumsogelea hasimu wake aliyekuwa amesimama, huku akiwa haoneshi jitihada zozote za kukabiliana naye. Akatua hatua ya kwanza kwa kujiamini, lakini kabla hajatua hatua ya pili tayari alikuwa ameinuliwa juu juu bila kuelewa kasi iliyotumika kumpiga kikumbo kilichokuwa kimempa tiketi ya kupaa bila kulipia. Alibwagwa chini hata kabla hajamaliza kutafakari kilichotokea. Maumivu makali yalikuwa akiupekenyua mgongo wake baada ya kupigwa pigo aina ya suplex, pigo lipigwalo kwa nia ya kukutoa mchezoni na kulazimisha kuinua mikono ya kwaheri. Hivyo ndivyo wanaume hupigana, Honda alitamba huku akimtemea mate jamaa aliyekuwa akigagaa chini mithili ya nyoka aliyeguswa na moto. Hakuwa na nguvu za kuinuka baada ya kuwa ametanguliza mgongo chini baada ya kupigwa kichwa kizito kilichotua katikati ya tumbo lake, mpigaji akiwa amefyatuka mithili ya Mbwana Samatta akimalizia mpira wa kichwa uliopigwa kimo cha mbuzi wa kisasa. Honda hakuwa na sababu ya kuendelea kusumbuana na mtu ambaye amekubali pigo moja lenye akili na kubaki chini bila sababu. Alimfuata na kumshika kichwa chake kisha akakizungusha kwa nguvu na kuvunja shingo yake bila huruma. Ulisumbua mahakama tu, hukumu ndio hiyo, Honda alitamba huku akisimama. Shingo yake ikazunguka uelekeo wa waliokuwepo wale watu wanne wakiwa wameanguka kila mtu kivyake, wakikwepa dhahama iliyokuwa ikiendelea mle ndani. Watoto walikuwa wawili, mmoja umri usiozidi miaka 13 na mwingine umri wa miaka 9. Wengine walikuwa watu wazima, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja wenye umri usioendana. Mwanaume akionekana kuwa na umri zaidi ya miaka 47 hivi na mwanamke umri chini ya miaka 35. Licha ya tofauti hiyo ya kiumri, lakini haikuwazuia wao kuvaa pajama zenye mfanano wa rangi kuonesha walishiriki kitanda kimoja. Jamani, naitwa Honda Makubi, ni mkufunzi namba 90. Honda alijitambulisha baada ya kuwainua watu wale na kuwafungua kamba walizokuwa wamefungwa. Thank you my lord, jamaa aliyekuwa amevaa pajama alisema huku akishusha pumzi kwa tumaini jipya. Naitwa Mchungaji Gakumba, njia namba 5. Jamaa alijitambulisha huku akimpa mkono shujaa wake kwa unyenyekevu. Utumishi wa kanisa ulimpa tabia unyenyekevu wa kudumu licha ya kwamba walikuwa ni miongoni mwa majasusi wa kutumainiwa na rais wa nchi ya Kongo. Honda alimtizama Mchungaji Gakumba au njia namba 5 kama alivyojitambulisha namba yake ya kificho. Kisha alimtizama mke wa mchungaji na kuisha kutabasamu baada ya wazo fulani kupita kichwani mwake. Haiba ya upole na unyenyekevu aliyokuwa nao Mchungaji Gakumba ulimfanya tafakari kuhusu nguvu za Mungu kwa wanadamu, hasa linapofika swala la bibi na bwana kutafuta namna ya kuijaza dunia. Mchungaji hakuonesha kama ni mtu wa kuruka sarakasi za namna fulani wakati wa kazi hiyo ya utafutaji. Mchungaji alikuwa mpole mno, hata namna alivyoongea ungelihisi ni mtu ambaye kuchombeza ni dhambi kwake. Kweli kila mjanja na mjanja wake, Honda aliwaza huku akitabasamu. Hapa si pahala salama kwenu kuendelea kuwepo, Honda alimwambia mchungaji, kisha kauliza, ipo sehemu nyingine unaweza kuishi kuanzia usiku huu? Unatafutwa kwa udi na uvumba. Labda safe house iliyopo kilomita 1 kutoka hapa, mchungaji alijibu. Sawa. Sasa chukueni baadhi ya vitu vya muhimu niwasindikize huko muda huu, Honda aliwaambia, na bila kuchelewa mama mchungaji na mchungaji mwenyewe walikimbia kuelekea chumbani kwao kupanga baadhi ya vitu vichache ambavyo waliona vinafaa kubebwa. Dakika 7 baadaye walikuwa sebuleni na kila mmoja alikuwa na begi dogo na mkoba mdogo mkononi mwake. Watoto walichukuliwa na kuongozwa kutoka nje. Honda alihakikisha usalama kabla ya kuwaruhusu kutoka nje. Gari ipi na mwendo mzuri? Honda aliuliza huku akipokea ufunguo alizopewa na mke wa mchungaji Gakumba. Ile Toyota Ford, mchungaji alijibu huku akinyosha kidole ilipokuwa gari aliyoichagua. Haraka haraka alikimbia na kwenda kufungua mlango. Aliwasha na kuitoa kwenye maegesho kuelekea getini, huku akiwaacha mchungaji na familia yake wakiwa wanafuata nyuma kwa miguu. Alishuka ndani ya gari na kwenda kufungua geti, kisha akatoka nje na kuchunguza mazingira. Aliporidhika, alirejea ndani na kuitoa gari nje. Akapiga honi mara tatu na kushuka. Akaifuata ile Land Cruiser ambayo bado ilikuwa inazidi kunguruma, ingali hakukuwa na mtu ndani yake. Alichomoa kisu chake kikali na kwa nguvu alipasua gurudumu mbili za mbele na kuhakikisha hazina kazi. Hadi anamaliza zoezi lake, tayari familia ya mchungaji ilikuwa imeshaingia ndani ya gari na walisubiri yeye tu. Njia gani tunaifuata sasa? Honda alimuuliza mchungaji aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha pembeni. Mchungaji alimwelekeza na safari ikaanza. Njiani hakuna aliyemsemesha mwenzie zaidi ya mara moja moja mchungaji alipokuwa akilazimisha kutoa maelekezo ya sehemu za kupita. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 8 ya riwaya hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, mji wa kifo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 9 tufahamu nini ambacho kiliendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.